Mke wangu alipangalo Mola hakuna atakayeweza kulipangua. Nilikuwa niko ndani kule nakutafuta, nikasema jamani, mke wangu yuko wapi? Kumbe umekaa huko kwenye mchikichi unajiliza. Kuathirika sio kufa. Au unalia baada tu ya Avintishi kufariki, unaona kama nawe utamfuata njia yake ndio ile ile, eh? Unaona kwamba nimeshaathirika sasa, nitakufa nitampata Avintishi kwa alipokuwepo. Na hata kama ukimfuata si shoga yako. Ninyi mlikuwa mashoga mnapendana. Na ndio maana mwenzako amefariki, wewe umeathirika. Lakini labda nikwambie kitu, nakupenda bana. Mie mwenzako unavyoniona mjinga hakupenda. Na nilishakuwaga na kiapo katika nafsi yangu, nikasema kabisa nikija kuoa mke wangu nitampenda kwa 100%. Hata kama afanye nini siwezi kumwacha, tutakufa wote. Na ndio kicho kwa kinaniponza mie. Na ndio maana nakuta na mabwana mimi naumia. Napigika mie aka, maskani nachezea kichapo, wewe unacheka tu. Lakini leo hii mimi siwezi kukucheka wewe ukiwa una maumivu, lakini wewe unaweza kunicheka wakati una maumivu. Lakini moyo wangu pia una mapenzi ya dhati. Na ndio maana nilivyokuoa, hata ulipokuwa unajihangaisha hangaisha kwa wanamume, mimi aka wala sikujali. Lakini Mwenyezi Mungu amenijalia baada ya vipimo, wewe umeathirika, mimi sijaathirika. Mimi nina moyo wa chuma, sio jiwe. Lakini kuathirika kwako mke wangu sio kama nitakupa talaka, hapana. Tutaendelea kuishi pamoja. Kikubwa ni kumzingatia dokta tu alivyokuwa ametuambia. Basi. Ondoa pressure. Mimi ndo mjinga wa kuoa, mjinga wa kupenda. Mie
Naomba usinitenge, naomba usininyanyapaa.
siwezi kukunyanyapaa. Sawa mke wangu? Siwezi kukunyanyapaa. Nyamaza mke wangu. Nyamaza kipenzi. Nyamaza. Tutaangalia kama nitaweza kukomaa nayo au ni vipi. Maana mwana kulifaidi mwana kuligeti. Yaani kitu ulichokitafuta ndio hiki ulichokipata. Naomba tulie jamani, tulieni. Mpaka unaniliza ndoa zenu, tulieni ndoa zenu. Unapuyanga. Ah, basi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu tumeanza vizuri kwa dua, na baada ya kumaliza dua nadhani nafungua kikao rasmi. Shemeji mkubwa hapo pamoja na mume marehemu dada yetu, tumeitana hapa tukiwa ni familia, pande ya mwanaume wa marehemu dada na sisi ambao wapande wa mwanamke. Tumeitana hapa kwa kutaka kujua katika kuishi kwenu shemeji hapo na marehemu dada, nina imani kwamba mna vitu vingi itakuwa mmechuma ambavyo vingine labda hatujui, na pia katika kuishi kwenu inawezekana kuna vitu ambavyo vimeingiliana kimadeni ya kukopa sehemu, ama kati ya wewe na dada labda kwenye kuishi kwenu mlikuwa mna vitu mmeahidiana, umeona, labda kama kuna dada anakudai kitu sisi hatufahamu, ama sivyo?
Kaka, usiende mbali, dada yetu adaiwi. Usiende mbali, ongea kila kitu, weka wazi tunachokitaka nini. Yani weka tu mambo hadharani, vitu vyote vijulikane. Ukifumba fumba hivi mambo haya mpaka lini jamani? Kaka, mbona unaleta unyonge unyonge?
Okay. Ushaona? Kwa hiyo tulitaka kujua wewe na dada vitu gani ambavyo mmechuma kwa pamoja.
Sijaelewa hapo anasemaje?
Baba, mweleweshe ndugu yako, anajifanya asikii, kumbe anasikia. Mweleweshe vizuri kitu tunachokitaka hapa. Labda mimi niweke wazi, tumekuiteni hapa kuja kujadili mambo mliochuma wewe na dada yetu sisi, ambapo ni nyumba na vile vile mko ndani. Tunataka mgawanyo, yaani tunataka kugawana, ndio tunachokitaka hapa, hakuna kitu kingine. Basi ni hicho tu, hakuna kufumba fumba mambo hapa.
Ah, mmesikia ndugu zangu, msiwe na kierere. Maana naona hichi ni kierere. Msimuulize huyu. Mimi kile kitu nastandia, ndio maana nipo hapa. Sasa wasemaje?
Ah.
Wewe na mke wako ni vile vitu ambavyo mmechuma vile, yani mtafute kipindi hicho kwenye mihangaiko yenu. Mchumu nini na nini?
Nini?
Yani vile vitu mmenunua nini na nini pale ndani?
Ah, tulivyotafuta pale tuna kitanda na godoro na mtaji wa biashara sokoni kule.
Mtafuta. Aya, umsikie eh?
Jamani, baba, nyumba mmeparuka, hicho ndio hapo ndio napataka hapo hapo. Nataka nyumba. Nyumba ndio kitu unachokitaka basi, hakuna kitu kingine. Nyumba jamani, tugawaneni.
Ayai, kwenye swala nyumba ni mkingi kifua. Swala nyumba ni la familia, msiliingili kabisa, msi mkaingize miguu yenu kwenye swala la nyumba.
Kugombana. Nyumba iwekeni pembeni. Wekeni godoro na kitanda ambacho mchume na mke wake. Tulete upumbavu hapa sisi.
Wanataka nini?
Tunasema nyumba hiyo tugawane, ugana nani, ugana nani.
Oh, wajinga.
Kaka umeelewa?
Na
Hebu nipe ruksa nifanye.
Iko hivi. Anachokiongea huyu bwana ni kweli. Ehe, nadhani wewe hufahamu baadhi ya vitu vingine. Mimi kakako nafahamu vitu vingi tu vya kwenye familia hii. Ila tuliitana hapa kwa sababu kwenye kuishi kwao hatuwezi kufahamu vinginevyo vilivyokuwa kwa ndani ili tuvijue. Sawa?
Wewe unachomaanisha kaka ile nyumba?
Sio ya kwao kweli. Ili ilitolewa na familia ya upande wa wenzetu hapa ili waweze kuishi tu kwenye ile nyumba, lakini sio ya kwetu. Yuko sahihi. Ehe, yupo sahihi.
Basi. Kama unyama ni unyama, tunataka vile vilivyokuwepo ndani. Kwa sababu kitanda na godoro ni mahali ya dada yangu. Basi vilete vile vilivyokuwepo ndani ndio pewe. Asa kama mashuka chukueni, sijui vya kupiga piga vyombo chukueni, tuleteni godoro na kitanda.
Ukitaka kula na kipofu mshike mkono. Sasa iko hivi. Shemeji, tulitaka kujua baina ya vitu ambavyo mmechuma wewe na dada ili tupate mgawanyo.
Sijakuelewa.
Ndio maana mwanzo kabisa niseme msizungumze na huyu bwana siki vizuri. Niwaambieni. Niulizeni mimi ndio nipeleke swali huko. Sikia? Wasemaje sasa? Mfanyaje kwenye swala la godoro na kitanda? Sasa mnagawa nini? Sisi tuchukue chochote hapa, tuchukue kati ya godoro au kitanda tuchague sisi.
Hapa hakuna kuchagua. Nimeshasema toka awali, kitanda na godoro ni mahali ya dada yangu. Si ndio maana yake? Kaolewa kwa sababu ya kitanda na godoro ndo mahali yake. Sasa ukiniambia nichague nachagua nini? Jamani, mimi nalala kitanda cha kamba kinaumiza. Nataka godoro na kitanda. Ndio baiko.
Kisofa. Sikiliza ndugu yangu. Ndio maana nikasema tumeitana hivi tuweze kupata usawa. Tukitumia mihemko yetu itakuwa hatujenge hapa. Si umeelewa?
Basi kaka wewe kaosa.
Ehe.
Haya, mimi nakusikiliza.
Iko hivi, tumekubaliana na hilo. Kwenye hivyo walivyovichuma, kama ni kitanda na godoro, kama kuna vitu vingine, sawa. Kile ambacho mnaona mkitupa sisi tupo radhi.
Godoro.
Sawa. Kwanza kwa godoro tutakuwa tumewapiga kwa sababu gani? Godoro si rahisi kuvunjika. Nani kitanda kile amchonge nani? Mkorosho eh? Basi kitanda chetu kitakuwa nzima. Sawa, chukueni godoro. Sisi hatuna shida.
Sawa
Sasa bado hatujamaliza. Labda ninachokiweza kukiongea kwa sasa hivi, tunarudi kwenye ubinadamu tu, kwenye kuishi yani. Nadhani mmeishi kwa wakati mrefu tu wewe na dada, lakini baina yenu na baina yetu bado pia kulikuwa na vitu ambavyo tunakoseana. Kama binadamu hakuna mkamilifu, kila mmoja ana mapungufu yake. Kwa hiyo tunasema tu kiupande wetu kama kuna vitu vimepita tulikoseana, tunaomba radhi jamani.
Unaomba radhi ya nini hapo kaka? Huyu mwenyewe msibani ajaja. Ametukimbia, ametususia. Marehemu tumeenda kuzika wenyewe, tumelia peke yetu. Hayupo, hajaonekana. Radhi gani unaoiomba hapo? Mimi nikajua yameisha, tushakubali godoro. Si ndo basi ndo hicho jamani, kwa nini tena?
Wewe bwana, si nilikwambia kwamba pale kwenye msiba uniulize nikwambie bwana. Huyu bwana mpate dharura.
Mbona amekuja?
Kisofa. Swala la kutokuja kwenye msiba huyo mimi nalifahamu pia. Sawa eh? Nalifahamu. Kwa hiyo hilo wewe achana nalo.
Wewe unalifahamu swala. Okay.
Hilo wewe lisio kikwazo.
Maliza. Maliza.
Kwa hiyo kwa ninachokiomba, kama kuna mapungufu yoyote tulikoseana, tuyamalize. Nadhani tumeishi kwa wakati mrefu sana. Tumeshakuwa ni watu wa karibu, sio kwa kuondoka marehemu dada yetu, kwa kufariki kwake iwe ndio tayari tuna matabaka, tunaishi kwa uhasama. Kile ndo ninachokikataa mimi.
Mimi sina shida. Mimi sina shida na mdogo wangu naona hapa hajawaelewa sasa. Wewe nimwambie. Bwana wanataka suluhisho kwamba sisi na watu wasamee, wakituona baba yetu wasalimike kama kawaida, tuendelee na shughuli zingine. Ndio anachokitaka.
Mimi nilishasamehe tangia siku ile. Sina kinyongo.
Mimi mdogo wangu hatuna shida. Hatuna shida.
Limeisha kwangu hilo.
Basi hamna
Labda huyo, labda na kisokolo kwenyu.
Nimesamehe.
umesamehe.
Nimesamehe ila godoro ndo nitaka mimi, sitaki kitanda.
Sawa. Sawa. Mimi nakuja na guti nakuja kuchukua kitanda chetu.
Basi sawa, sawa.
Twende tukachukua guti pale tuchukue kitanda chetu.
Sawa. Basi haya, karibuni sana.
Sisi tunashukuru mheshimiwa. Tukutane bado baadaye.
Godoro baba.
Sawa, mimi.
Godoro.